Nimezama, wengi wadhani umenipa mikizizi, wanahisi ni hirizi wangu lazizi. Penzi la thamani ndilo ninathamini, kwako mimi ninayo mapenzi yalozidi. Penzi langu mimi nawe, kwako sioni mwingine, ninataka kuwa nawe, tafadhali nielewe. Penzi langu mimi nawe, kwako sioni mwingine, ninataka kuwa nawe, tafadhali nielewe. Nimezama, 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 nimezama. Kwako mimi sisemi kwani nimezama, nataka wajue kwamba nimezama. Kwa mapenzi yako mimi nimezama, siwezi kutoka kweli nimezama. Nimezama, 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 nimezama. Penzi langu mimi kwako sioni mwingine, penzi langu mimi nataka kuwa nawe.
Umekuwa nyota yangu wawakamo, nikivuta pumzi zangu ni wewe, nikilala njozi zangu na kuota amor, nikiwaza peke yangu ni kwako. Amore, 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 hey, hey. Amore, amore, amore mio. Karibu, karibu tena katika kipindi ukipendacho cha Za Kwetu. Okay, ndani ya nyumba ni mimi Baby Madaha, sina AKA wala nini. AKA yangu ni Red Butterfly, the queen of swagger, Scorpio Queen. Yeah, here I am. Karibu sana. Jambo Tanzania, na ndani ya nyumba uko na mimi mtangazaji wako kabisa, na kuletea leo za kitambo zilizochonga barabara, zilizowafanya mpaka watoto sasa hivi tunawaita watoto, right? Kina Harmonize, kina Dulla Makabila, kina Nandy, Nandy mkongwe. Tunaendelea kwenye kina Ruby, wanani hawa, Sarafina, mpaka sasa hivi wakapenda mziki. Ina maana mziki umetoka mbali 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 sana. So kaa pale. Tupo ndani ya TBC2 ya kijanja zaidi ya, yani vijana. Okay. Ndani ya nyumba kama nilivyokuambia uko na mtangazaji wako Baby Madaha, sina AK zaidi ya Red Butterfly. Here we go, kama mic yangu. Leo nitakwenda kukuletea za tano za nguvu. Umeona? Cha kwanza kabisa lazima uelewe kwamba mimi ni mwanamuziki, vile vile ni mwigizaji, lakini historia yangu nimeanza muziki rasmi 2008 kwenye shindano la Bongo Star Search. You see? Na nilikuwa mshindi. Kwa hiyo Bongo Star Search ikanitoa, ilivyonitoa ndo safari yangu ya muziki ikaanza rasmi, na kibao changu cha kwanza kabisa kutoa kilikuwa kinaitwa Amore. Unfortunately haina video mpaka leo hii, lakini nilienda kushoot albamu nzima, nilifanyia kwa marehemu Pancho, producer Pancho Latino Mafia, rest in peace. Mixing alifanya Alan Mapigo Shente, yani mkubwa wa wakubwa, wherever you are. So baada ya hapo nikaenda nchini India ambapo nilitengeneza albamu yote katika mastering, alafu nikashoot vibao kama viwili ambapo kimoja kinaitwa Indian Flute Dasmiladel na kingine kinaitwa Back It Up na mwenzangu Faisal. So kama ulikuwa unaangalia Bongo Sasa, ulikuwa unanijua makeke yangu, nilikuwa naitwa Shakira wa Bongo by that time. Haya, sasa baada ya kutoka pale ndio hivyo nikaendelea nikaendelea nikaendelea. Nina tuzo kadhaa za Kisima Kupitia ngoma yako ya Amore, ngoma yako pendwa ya na nyimbo zangu kama mbili ziliingia kama best track katika tuzo za ZIFF, ambapo moja ni Desperado, nyingine Ray of Hope. Kwa hiyo yes, thanks God kwamba mambo yanaenda vizuri na muziki kwa kweli umenifungulia dunia. Nachoweza kusema kwamba muziki ni ajira, na mpaka sasa hivi nimeweza kujenga, nimeweza kujisomesha, nimeweza kumsaidia mama yangu, nimeweza kusaidia familia yangu kupitia muziki. Kwa hiyo kama wakati wangu ulikuwa ni ule na unaendelea, ninachotaka kukuambia ni jana, leo na kesho, mkongwe sitoki. Mimi nina nyimbo zangu tano. Ninaanza na Jonita, Pingu na Deso. Jo, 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 Jonita.
Yep. Johnny Tuck. Right.
Najua kwamba unakumbuka mbali sana.
Yeah. Come on.
Nikianza kukumbuka wimbo ilikuwa ni 2006.
Skizi Bossma, Johnny, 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 Shoma.
By that time mimi nimemaliza form 6. Can you imagine? Miaka mingapi? Ni miaka mingi mpaka sasa hivi. Na kipindi hicho naona kwamba aliyeifanya wimbo alikuwa Adili Chapakazi. Huyo ndo alikuwa ni mmoja wa maproducer bora kabisa. Yaani akikudirectia video wewe mwenyewe unakaa unatulia. Tulikuwa tunamuita Hisabati. Ndani kuna Mr Blue collab ambayo amepewa na Pingu na Deso. Ni wanangu kabisa, na ukiangalia hata utunzi wao ni kwamba walikuwa wanamsifia msichana anaitwa Jonita. Huyo Jonita mwenyewe ukimwangalia vizuri ndio diva wa leo. Ni mtangazaji maarufu sana kutoka katika TV fulani hivi. So unaweza ukaangalia kwamba kipindi hicho alikuwa hajanywa rangi, maji ya rangi. Kwa hiyo sasa hivi ni vizuri wanakwambia pesa sabuni ya roho. So ni wimbo ambao naona pale location Bondeni hoteli pale, umeona kuna hoteli nyingine huku maeneo ya Ilala. Yeah, I can just see that. Kwa hiyo ilikuwa poa na ni wimbo ambao ulikuwa dedication sana kwa kila msichana hapa mjini. Umeona ilishika sana moyo, mioyo ya wasichana. So twenzetu tukaione, alafu uniambie kwamba je, video za zamani kipindi kile na za sasa tofauti yao ni ipi? Mi naona kama vile kuna ki-advance kidogo tu kimekuja, lakini ukali ni ule ule. Mavideo queen si ndo wale wale wakali wa sasa. Yeah, twenzetu tukaicheck.
Yep. Johnny Tuck. Right. Bongo Record. Yeah. Come on. Johnny, Johnny, Skizi Bossma, Johnny, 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 Shoma, Johnny, Johnny, for real, ma, baby girl. Yeah, come on.
Johnny, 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 Johnny. Mzima na kuwaza wewe tu, moyo wangu upo juu yako du, mami na data na zako tatu, kifuani paka pande za miguu, uko bread ni kama kichuguu, pamba zako ziko simple tu, upendi sana chonga na watu, wakileta uzushi kibuti tu, akili yangu imedata na mawazo yangu ametekwa na nikikuona nashikwa na butwa na kucheki basi paka na jikwa, hata moyo unadunda dunda tu tu ta tu. Jonita mama we, Jonita nashikwa na kiwewe, Jonita sababu yako wewe, Jonita, Johnny, Johnny, Jonita.
Naumia moyoni, kitandani sikuoni. Naumia moyoni, baby, baby. Naumia moyoni, kitandani sikuoni. Naumia moyoni, baby, baby. Yeah, mimi nakuituma, come on señorita, Jonita, baby girl, what up? Yeah.
Mimi kwako nimefika, mtoto mzuri wa Kiafrika, mwenye sura nzuri ndefu pana, najua kudance kama mtoto wa Kijamaika. Amini kwako nimefika, mtoto mzuri wa Kiafrika, mwenye sura nzuri ndefu pana, najua kudance kama mtoto wa Kijamaika. Sitoweza kukukacha, mimi wakonda wa shaka, napenda mambo yako tukiwa gero, unaposheki pale juu ya kitanda, wendo wangu mahabuba na data yako mahaba, napenda niwe nawe tuza watoto wakuite mama na mimi ndiyo baba. Kwa kifupi umenigusa kwenye moyo umeshapinya. Yes, yes, hey, hey, wa, wa.
Naumia moyoni, kitandani sikuoni. Naumia moyoni, baby, baby.
Señorita nakuita Jonita. Let's move your body. Cheza mpaka chini ma katika Jonita, tucheze sare. Señorita nakuita Jonita. Naumia moyoni Jonita, kitandani sikuoni. Naumia moyoni baby, baby Jonita. Naumia moyoni kitandani sikuoni. Naumia moyoni baby, baby Jonita.
Yeah, majani. This tsunami for sure, man. Kutoka my Bible, Tip Top Connection, mpaka Bongo Records. Now me, Pingu na Desa Future, Mr. Blue, baby. Yeah, Bibonge. Maninja Banjo, do it again and again, baby. Gorilla Killers.
Okay, sasa tumetoka kuitazama Jonita. Nataka kuona goma langu jingine ambalo lilitikisa miaka ile. Okay, mimi nakuja na kitu kimoja kinaitwa Narudi Kijijini cha kwangu mimi na Nature. Baba Nature alikuwa hafanyi kolabo na msichana yoyote. Mimi ndo msichana pekee toka Tanzania ipate uhuru ndo baba lao Nature amefanya kolabo na msichana. Yaani tuseme legendary wa kike, hajawahi kufanya na JD, hajawahi kufanya na Ray C, hajawahi kufanya na nani. Yaani ndio kolabo ya kwanza ya Nature na msichana, na nakumbuka hii pia imefanyika kwa Majani kama ilivyokuwa Jonita, imefanyika kwa Majani, na mimi Majani P-Funk nilikuwa namuogopa kama babangu mzazi. Manake alikuwa akitoka alikuwa na jibwa lake hilo. By that time ukigonga pale imeandikwa don't disturb. Sinza Chief ni hatari. Kwa alivyoniambia, mzee, ingia ndani ya studio. Aha, unasemaje? Hii ngoma ilifanywa na maproducer wawili, Bizman alipiga sana kinanda na P-Funk akapiga beat. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza it was superb. Na watatu na Dupi. Umeona, nakumbuka kabisa kwa sababu ilianzia kwa Nature ikaja ikaboreshwa kwa P-Funk Majani. So ukisikia pale narudi kijijini, bongo maisha ameniandama, kila nikifikiria na watesa baba na mama. Yani mistari yake actual, unajua kwanza ilinipa shida mimi kama mimi kuimba na masela. Unajua by that time ilikuwa TMK wanaume mapanga, alafu mimi I'm alright. Wakasema wewe mzungu sana, wewe utaweza kweli kuendana na Nature? Lakini nikasema no. Kwa hiyo nikaweza kumtako. Hata ukiangalia ile sauti ilivyoimbwa pale, maisha magumu lakini matamu kuishi, bora kujitoa muhanga kuliko kudisi. Kijijini siendi ni bora mjini, nitafanya muziki. Ndio maisha ya Bongo Flava wote, yani hakuna kukata tamaa. Mishe zikigoma nitakula mitungi, nitapata akili. So yalikuwa ni maneno fulani ambayo kwa mtu ambaye ametoka kijijini alafu anaingia mjini, alitegemea mishe zitaenda kushoto na kulia, lakini mishe zikagoma. Lakini mwisho wa siku anakutana na pukushani za polisi, wanamlazimisha kutumia madawa ya kulevya, lakini yeye hataki, lengo lake ni mziki. Kwa hiyo ni wimbo wenye ujumbe, wenye mahadhi ya sweet reggae, yeah. So twende zetu tukauangalie. Umetoka 2012, producer ni Majani P Funk na Bizman na Dupi. Waimbaji ni Juma Nature na your first lady Baby Madaha, the only one. Kwa hiyo kumbukumbu pekee nayoipata hapa, yes, alioshoot bwana ni Mike T. Kwa hiyo hii ni mchanganyiko wa wanamuziki, Mike T Mnyalu. By that time nakwambia ni producer mmoja ni hatari sana. So yeye ndo alioshoot video hii na tulifanyia sehemu nyingi. Ukiona pale kwenye kuna basi, tulikodi lile basi la zamani kabisa yale umeona, tulikodi ile pale. Kwa hiyo ilikuwa nzuri, ilifanyika 2012. Lakini kumbukumbu mbaya zaidi ni kwamba kipindi kile ambacho tunaenda kufanya huu wimbo ndio mara ya mwisho ninaachana na marehemu Steven Kanumba, gwiji kabisa wa Bongo Movie. Mungu amlaze mahala pema peponi. Kwa Ni kumbukumbu mbaya katika uwimbo kwa sababu ndo by that time ndo nilikuwa naenda kutengeneza, tunakutana na Nature katika upande wa idea, lakini ndo siku ya mwisho ambayo ilikuwa ni siku ya mwisho kuonana na Kanumba, na usiku wake akawa amefariki. Kwa hiyo anyway, ni kumbukumbu mbaya lakini ni wimbo wenye ujumbe, so let's go and watch.
Sawa chana P-Funk up in this one. Karamose. Rudi kijijini. Mwanzoni nilijua nikija Bongo nitapata pesa, niwasaidie wazazi wangu, baba na mama. Tofauti imetokea, upati pesa tafanye kazi ngumu, na vijiwe navyokwenda wananivutisha ndete, nikikataa wananiambia niuze kete, kesi haziishi, kutwa tunakamatwa na polisi. Wo, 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 wo. Wo, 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 wo. Wo, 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 wo. Wo, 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 wo. Wo, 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 wo. Wo, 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 wo. Wo, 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 wo. Wo, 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 wo. Narudi kijijini kwangu maisha yananiandama, nikifikiria na watesa baba na mama, baba na mama. Mjini maisha hakuna, hakuna pesa, hakuna, hakuna. Nahangaika kutwa ila nakosa hela yangu.
Maisha magumu lakini matamu kuishi, bora kujitoa muhanga kuliko kudisi. Kijijini siendi ni bora mjini, tutafanya muziki. Mishe zikigoma takula mitungi, tutapata akili. Hakuna kusepa, hakuna kunepa, hakuna kukacha, riziki utapata. Hakuna kusepa, hakuna kunepa, hakuna kukacha, riziki utapata. Riziki utapata. Riziki utapata. Riziki utapata. Oh. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na.
Narudi kijijini kwangu maisha yananiandama, nikifikiria na watesa baba na mama, baba na mama. Mjini maisha hakuna, hakuna pesa, hakuna, hakuna. Nahangaika kutwa ila nakosa hela yangu.
Nature wangu we, riziki utapata. Majani. Bongo Records, Yakamia, Sweet Reggae, P-Funk, Majani. Oh, riziki utapata. Oh, riziki utapata. Oh, riziki utapata. Oh, riziki utapata. Riziki utapata. Riziki utapata. Riziki utapata. Oh. Alright. Okay, baada ya kuwa umeangalia Narudi Kijijini, lakini sijarudi, nimerudi mjini. Here we go. Tunaenda kuicheki ngoma yangu ya tatu. Ngoma yangu ya tatu napenda nikurudishe kwa mshiriki mwenzangu wa Bongo Star Search, anaitwa Faisal Ismail. Yeah. Kwa Kwa hiyo Faisal Ismail, nyimbo hii nimeichagua inaitwa Back It Up. Nimeichagua kwa sababu tulifanya wote. Kwa hiyo tulivyofanya wote na tulifanyia nchini India. Kama unaona hapo mafarasi, umeona, utaona. So baada ya kuwa tumemaliza Bongo Sasa cha harakati zilivyoanza za muziki, mimi nikawa nimepata ufadhili kutoka kwa wale managers Pilipili Entertainment. Kwa hiyo nikasema kwamba anyway, acha nimchukue kijana mwenzangu. By that time 2008 ndio tukaanza mashughuli ya mapassport nini nini kuelekea wapi? Kuelekea nchini India. Kwa hiyo goma hili tumelifanya India. Yani na trust me kwamba bajeti yake ni sawasawa na ya Diamond anayofanya sasa hivi. Maanake hela zilikwenda, yani tulitreatiwa kama mastaa, unajua vani yetu, kubadilisha nguo, mafarasi. Afu hii ngoma tulishuti Bollywood kabisa, penyewe Bollywood City. Kwa hiyo tulienda pakakodiwa sehemu, kuna sehemu kama vile pako kama Taj Mahal, yani da, ni noma. Kwa hiyo yeah, we enjoyed. Kweli tulipanda ndege. By that time mwanangu kuja kumaliza pale kwenda kufanya uzinduzi hoteli kubwa kama Hayati ni balaa, lakini sisi tulifanya. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba sisi ni Wakongo wa kwanza kuthubutu. Na tukisema kwenye upande wa wasanii, mimi ni msichana wa pili baada ya Ray C. Nadhani ilikuwa ni miaka hiyo hiyo, kwa sababu 2009 Ray C ameenda Hong Kong na mimi nikaenda India. Kwa hiyo trust me, I did it. You follow it. Kwa hiyo kiukweli, I'm so proud of myself. Kama mchonga barabara, kweli nilichonga barabara. Ndio maana sasa hivi unaona watu sijui wanaenda South Africa, sio wanaenda wapi. Mimi nimeenda Bollywood. Kwa hiyo nenda kaitazame ngoma inaenda Back It Up, kwa sababu tulipata tule msukumo kama tulivyofanya kwenye Bongo Star Search, Keyshia Cole na Shompo. Kwa hiyo tukasema kwa nini tusitengeneze kitu chetu Back It Up. Yaani ngoma inahusu mapenzi, mtu anamsifia mpenzi wake, basi vibe ya kucheza kwenye club. Kwa hiyo ninavyokuambia za kwetu sio kwamba za zamani zilikuwa zimepooza, hell no. Zilikuwa ni bang to bang. Yaani hivi hivi, tofauti ni kwamba za kwetu zilikuwa hazina ukakasi, lakini za sasa hivi zina ukakasi mwingi. Tena tukaione.
This is 2008 and 2009. Killer Records. My homie Pancho over there.
Mafia.
Yeah. Killer Records. Another level. Back it up, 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 back it up.
Oh me, my boo,
We're taking it, taking it, we're taking it, taking it, we're taking it, taking it.
to the next level.
Back it up, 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 back it up.
Yeah, yeah. Oh me, my boo, yeah.
We're taking it, taking it, we're taking it, taking it, we're taking it, taking it.
To the next level.
Yo, it's party and liquor, it's mass appeal. A criminal fact to express with the skill. We slaughter, we bleach, murder kwa mida ni muda kwa moshi wa shada. Wasaliti ni Yuda, sentence huleta maneno. I told you what the first mimi ni hip hop. Jabril akakwambia mimi ni hip hop. Napo mwaga manyaga mithili ya msumeno, napunguza msongamano wa data na demo. Kuchonga upya mfumo hati za memo na kupa vesi za ngurumo. Kwa usia wa mgomo, mpaka siku narudi nomo. Labda nikiwa makamo G, sina kipimo flavor, najaza shimo na let it go, then na let it show. Sasa ni check navyomaliza kabisa kabisa. Back it up, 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 back it up.
Oh me, my boo,
We're taking it, taking it, we're taking it, taking it, we're taking it, taking it.
to the next level.
Back it up, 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 back it up.
Yeah, yeah. Oh me, my boo, yeah.
We're taking it, taking it, we're taking it, taking it, we're taking it, taking it.
To the next level. Kama manzi peke yangu, yeah. I'm gonna going on. Nazimika unavyomake shakishobo pedeje. Don't wanna muza sura, alichune kashi zangu. Nataka yule ni hustler, anajua maisha aje. Nze kumatira gwe uligwangwe muyaye. Yo, listen, listen, tukidrive benzino ndani kimiminika sinzano, kisha tunasepa zetu casino ndani kuko na hot jacuzzi.
Yeah. Come on. Uh-huh. See them. Tunawasnitch tu akileta shoba, let's pack it up boy. Boricua, Papito, Amo Senor. Impacto. Yeah, baby city, yeah.
Back it up, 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 back it up.
Oh me, my boo,
We're taking it, taking it, we're taking it, taking it, we're taking it, taking it.
to the next level.
Back it up, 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 back it up.
Yeah, yeah. Oh me, my boo, yeah.
We're taking it, taking it, we're taking it, taking it, we're taking it, taking it.
To the next level. Hutojuta kuwa na mi boy.
Hata we baby hautajuta kuwa na mimi.
Yeah.
Bado upo upo.
Sipo sipo, sipo sipo.
Oh no. Menibamba vilivyo.
Ndo ilivyo, ndo ilivyo, yeah.
Yeah. Wako sipo niko deja vu.
Deja vu.
Yeah. Natamani kusema oh no.
Yeah.
I will take you there.
Yeah. Give them a run, baby, give them a run. Give them a dance, baby, give them a dance. Give them a run, baby, give them a run. Give them a jump, baby, give them a jump. Give them a run, baby, give them a run. Give them a jump, baby, give them a jump. Give them a run. Ferrari, baby. Yeah. It's Kid Records. Yeah. Pancho in the house. Yeah. Back it up, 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 back it up.
Oh me my boo,
We're taking it, taking it, we're taking it, taking it, we're taking it, taking it.
to the next level.
Back it up, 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 back it up.
Yeah, yeah. Oh me my boo, yeah.
We're taking it, taking it, we're taking it, taking it, we're taking it, taking it.
To the next level.
Q Records. Pancho Latino Mafia. Baby Caesar, Spanish with Fay I. Here we go, yeah, for our fans. Te quiero muchos. Boricua, baby. Aha.
Okay, baada ya kuwa tumetoka sasa kwenye Back It Up, goma langu la nne. Bwana, mimi mtu alioni inspire katika muziki, nisikufiche. Yani ni mwanamuziki alikuwa na package zote, kuanzia vocal ability, stage presence, stage performance. Namzungumzia mwanadada mmoja tu, Ray C, Rehema Chalamila. Chief, nilikuwa kila nikimwangalia nasema, huyu ameumbwa ameshushwa. So na ngoma yake ambayo leo ni bamba sana ilikuwa umenikataa bila sababu, umeninyanyasa bila aibu, nimepata mwingine tabibu, sasa wanifatafata nini? Umenikataa bila sababu. Wow, wow, wow. You can just imagine hata zile sauti, yani ni balaa. So kiukweli nikizungumzia hii ngoma, yani iliwagusa wakina dada wengi, kwa sababu wakina dada wengi walikuwa wakitendwa. Hiyo ndo dedication. Unajua by that time tulikuwa tunaandikiana barua. Unaandika alafu dedication, umenikataa bila sababu na nimepata mwingine. You see? So nikiangalia na yule video king by that time, yeye nadhani ndo alikuwa ni mmoja wa kina dada walioongoza kwa kufata ma video king ambao wana muonekano. Unajua zamani walikuwa wanachukua chukua tu, lakini sasa Ray C akasema ngoja nionyeshe. Kamleta Big Brother. By that time mwisho utamkamatia wapi mwisho? Mwisho Mwampamba. Wherever you are my brother, big up. Mwisho is my friend and Ray C ni my sister ambaye namheshimu katika industry na ameweza kusurvive vitu vingi, alipitia misukosuko mingi, na hii ni somo kwetu sisi, especially sisi wanamuziki wa kike tuko wachache sana na vitu vingi sana vinatusonga. Kwa hiyo wengi pengine wangependa kumlaumu kwa vitu alivyopitia, lakini ameonyesha yeye ni mwamba. Unajua, kutoka kwenye uraibu wa madawa ya kulevya kuja kusimama tena na kusema ninaweza, na akatoa vibao vingine vikali zaidi. Ina maana yeye ni zaidi ya malkia. Big up sana Ray C, wewe ni malkia wa nguvu na umeonyesha kwamba wasanii wa kike tusikate tamaa na changamoto zote, lakini tunaweza. Ukiangalia ule wimbo wa umenikataa bila sababu, umenikataa ule, ni real life ambayo inayotokea, na wanaume wengi wamekuwa sasa hivi wana manyanyaso kama unavyoona tu, ukatili, sijui nini. Kwa hiyo Ray C anakupa tu chance kwamba come on lady, usisubiri ukanyanyaswa. Ndio amekukataa bila sababu, amekunyanyasa bila aibu, sijui pesa na magari yake ameona kwake yani ndio kila kitu, lakini you can still go on, unaweza ukasonga. Kwa hiyo achana na vitu vya mwanaume, focus. Kwa hiyo ni dedication nzuri hasa kwa kina dada wa sasa. Umeona sasa kwamba mziki wa zamani mpaka sasa hivi unaishi. Yaani hutafuti sana maneno, sio kama ya ukakasi yale, sijui akija kwangu nitampa sijui kisamvu, wewe sijui pika nyama. Hell no. Yaani unajua mziki wa zamani unabeba ladha fulani hivi, inakupeleka alafu ujumbe umenyooka. Umeona? Naona kama vile nyimbo za zamani ziko good good Kuzidi za sasa hivi. Sasa hivi zimekaa kimashindano sana. Yaani mtu ameshakubali yeye awe na mke mwenza, lakini kwenye umenikataa anakwambia kabisa ulinikataa bila sababu, now back it off, mimi naendelea mbele na nasonga, nimeshapata mwingine, here I am. Kwa mimi nadhani hizi nyimbo ziko poa zaidi, zinamuencourage mwanamke, zinamuempower mwanamke kuzidi hizi sasa hivi. Ndio nimekubali, sijui wewe ni mke mwenza, basi tupambane. Tupambane wapi bwana? Tendo kaliche Kigoma.
Umenikataa bila sababu, umeninyanyasa bila aibu, nimepata mwingine tabibu, sasa wanifuata fuata nini? Umenikataa bila sababu, umeninyanyasa bila aibu, nimepata mwingine tabibu, sasa wanifuata fuata nini? Kama ni pendo langu nilikupa lote, nilikujali kwa kila kitu na kukupa mahaba yote, sikudhani ungenidharau na kuniletea wengine, sikudhani ungenigeuka na kwanza kuninyanyasa we. Pesa na magari yako yalikufanya uwe kiburi, uliniacha ukaenda zako na kusahau utu wako. Penzi langu kuthamini, ukaniacha na majonzi. Nimebadilika nini, wanifuata mimi wa nini? Umenikataa bila sababu, umeninyanyasa bila aibu, nimepata mwingine tabibu, sasa wanifuata fuata nini? Umenikataa bila sababu, umeninyanyasa bila aibu, nimepata mwingine tabibu, sasa wanifuata fuata nini? Kama ni maji yakishamwagika hayazoleki, na kama nyumba unatafuta imeshapata mpangaji, na la vyangu na mpenzi wangu, ya nini kunisumbua eh? Dharau zako na mikogo yako sitaki kuvisikia eh. Nimekupa nafasi yako ukachezea muda wako, sasa starehe zangu wazionea wivu wa nini? Kubembeleza kuishi watu wamesesa mapenzi, nimebadilika nini? Wanifuata mimi wa nini? Umenikataa bila sababu, umeninyanyasa bila aibu, nimepata mwingine tabibu, sasa wanifuata fuata nini? Umenikataa bila sababu, umeninyanyasa bila aibu, nimepata mwingine tabibu, sasa wanifuata fuata nini?
Yeah, okay. Sasa basi, jambo linalokuja sasa linakuja kweli. Ngoma langu la mwisho ni ila hapa. Anakuja, anakuja, Sister P, anakuja, anakuja. Hatari huyu dada huyu. Zamani nilivyokuwa nikimwangalia nilikuwa namuona ni bonge mkorofi. Happiness today wherever you are. Big up sana. Wewe ndo ulifungua. Mimi nimeanza kumwangalia Sister P, mimi niko level. Yeah? Imagine I say Nazeki yuko vile vile. Nimefanya naye tamasha la Legend, yuko vile vile, yani anakuja, anakuja. Alafu umeona kwenye video pale unamuona Amini wa sasa. Huyu Amini ana bendi yake, ndio mnenguaji nakwambia yuko Man, Chief, inajua inafurahisha, lakini mziki huu bwana, mziki ni kama historia. Nikiangalia mimi kwamba kuna watu ambao sasa hivi ni wanamziki wakubwa, lakini zamani walikuwa ndo madansa wangu, makomando, mimi wamenichezea. Msami Baby alikuwa mmoja madansa wangu. Kwa hiyo nikiangalia huwa nafurahi, lakini napata msisimko kwamba hii inaenda kama circulation. Kuna wanamuziki tu wengi wa kike walikuwa ni back vocals wangu, lakini sasa wanafanya vizuri. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba tunajivunia, lakini Sister P kiukweli amefungua njia za wanamuziki wengi wa kike, marapa. Wengi walikuwa wanamwangalia. Mimi tu nilikuwa siwezi kurap, lakini ni mmoja wa watu walikuwa wanani-inspire sana. Nilikuwa najiuliza, sasa huyu, mbona kama amekaa kiume, mbona kama Kwa hiyo lakini nimekuja nimefanya naye kazi, ni mtu mzuri na ameonyesha kabisa kwamba game analiweza. Umeona pale amefanya collaboration nyingine na Alichoki, achana nao. Watu wanachonga sana juu yangu, achana nao, alafu ikachanganywa na dance. Kwa hiyo kumbe muziki ni dawa na utu uzima ni dawa. Kwa hiyo kumbe Wakongo wakikutana wanaweza wakafanya kitu fulani hivi amazing. Kwa hiyo goma langu ndio hiyo, anakuja anakuja, mwangalie Amini pale yuko huko. Ukimuona kama sio Amini huyu lakini huyo ndo alikuwa ni dancer, sio video king wala video queen, ni dancer. Muziki tunatoka mbali sana. Nadhani ni hayo tu kwa siku ya leo. Za kwetu ndo tunaendelea kuishia. Kwa hiyo nakuacha na Sister P, alafu tunakuja kufunga.
Sister P, P Matata, alongside Babylon BC, Team Matata Classic, back in the business. Woo!
Team Matata Classic baby, na Josephina Matata, Imelda Mtemana, Sabuka chochote utakacho, yani kwetu sie, safi sie, wetingisho utakavyo, watu wakupatie, usizingue, tunapalie, tunapatara, amna kara, hatuna habari hatuhesabu masaa, tunakesha ba. Mi mwenzenu nshautwika, ila kichwa bado akijavuruga. Kama imekwisha tingisha, tuendelee kuzichanja mbuga. Mi mwenzenu nshautwika, ila kichwa bado akijavuruga. Kama imekwisha tingisha, tuendelee kuzichanja mbuga. Kama imekwisha tingisha, tulete nyingine. Kama imekwisha tingisha, tingisha, oh, oh, tingisha, tingisha. Kama imekwisha tingisha. Hii ni meza ya vibopa mzee, sa kwa nini unaogopa mazee? Njoo ule maisha isei, matatizo tuyamalize. Asara ro kwetu pesa makaratasi, Tupoze ko tingisha tuongeze kasi.
Aibo. Tingisha, tingisha we.
Mi mwenzenu nshautwika, ila kichwa bado akijavuruga. Kama imekwisha tingisha, tuendelee kuzichanja mbuga. Mi mwenzenu nshautwika, ila kichwa bado akijavuruga. Kama imekwisha tingisha, tuendelee kuzichanja mbuga. Kama imekwisha tingisha, tulete nyingine.
Untouchable, BC Babylon.
Kama imekwisha tingisha, tingisha, oh, tingisha,
Bottle after bottle, say bottle after bottle.
Tingisha. Kama imekwisha tingisha.
Oh yeah. Ndo vile.
Tena bottle after bottle, ukitoa nyama tunaongeza chupa. Hizi party zinakwenda na ming'aro, mambo ya starehe na fashion, chekilivyotupia mambo super, unarushwa ukigusa ndani kumekucha, vichache vipusa. Tingisha kama imeisha niongeze, na hata kama mbili wakileta ndokeze. Kama una toto nipe nchombeze, nijifanye TID nimpigie zeze. Kama maro nibembeleze tucheze, chupa juu tingisha kama imekwisha. Party never stop, unabisha, ah, unabisha, ah, tingisha, ah, tingisha.
Nasema tingisha, kama imekwisha tingisha, tulete nyingine, kama imekwisha tingisha, tingisha, oh, tingisha, tingisha, kama imekwisha tingisha.
Ongeza nyingine.
Okay, barabara kabisa. Na hope kabisa na natumai kwamba umeenjoy ile mbaya. Za kwetu ya leo ulikuwa nami mtangazaji wako Baby Madaha, the Red Butterfly, Scorpio Queen, the Queen of Swag. So end of it ni kwamba mambo yameenda hivyo, TBC2 ya kijanja zaidi. Aha, za kwetu zile zenyewe, hatuendi sijui huku kwingine sijui wapi, tuachie wao, lakini za kwetu sisi wachonga barabara, manguli, ma legend, kuanzia kizazi cha kwanza mpaka cha tatu, cha nne, cha tano tuache pengine. Twende kwanza na hiki. Watu wengi wanakuwa wanajiuliza, oh legend, legend. Ndio mimi legend, 2008 mchezo. Mpaka wakati mwingine tukutane tena katika ishu nyingine. Chao chao. Kausha. Kausha. Weka umeona nina titi na mchizi, kausha. We kama umeona nina bang, niko na machawa, kausha. We si umeona fisikali nashusha bapa, kausha. We si umeona mina vimba sitaki shobo, kausha. Waiter, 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 waiter. Waiter, zungusha kama tulivyo. Hakuna mupe muruke, tupe tulivyo. Chawa, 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 chawa. Chawa kausha, siri zisivuje. Hebu kausha, dali ya mshadude. Chizi, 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 chizi. Chizi lipa bili, acha kukausha. Miso mlezwa wana, wala usizuge. Weka umeona nina titi na mchizi, kausha. We kama umeona nina bang, niko na machawa, kausha. We si umeona fisikali nashusha bapa, kausha. We si umeona mina vimba sitaki shobo, kausha. Hata ni kila chipsi kavu bila kuku, kausha. Pisi